Wengine wetu tuko jinsi tulivyo ni kwa sababu ya haya maroho ambayo ni maroho ya kunyamazisha. Maisha yetu yako jinsi tulivyo sio kwa sababu ya mambo makubwa ambayo yalisemwa ama yalifanyiwa, ni kwa sababu tu ya haya maroho ambayo yameinuka na kunyamazisha kile wewe ambacho ulipaswa kuwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nafurahia Bwana kwa sababu tunafaa kujua kwamba katika Biblia Bwana amenena. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai nĩarĩtie Biblia-inĩ.
Ngai nĩarĩtie Bibilia-inĩ.
Na tumeanza ama tumeingia kwa neno. Kwa hivyo unipe dakika chache sana. Na tunaongea zote. Mungu amenena katika Biblia. Mwambie pia shetani amenena.
Pia shetani amenena.
No nginya mwĩre wega.
Amenena.
Ona bunda nĩarĩtie Biblia-inĩ.
Bunda nĩarĩtie.
Na ndirona mũkĩrana. Ndĩndũ mwĩre wega, pastor ũkamwĩra ũkera senior wega, ona bunda nĩarĩtie Biblia-inĩ.
Ona bunda nĩarĩtie Bibilia-inĩ.
Ona mĩtĩ nĩarĩtie Biblia-inĩ.
Ona mĩtĩ.
Mĩtĩ nĩyoimagarire ĩgacaria mũthamaki. Ngũria gĩthaka gwatigĩtwo mĩtĩ yothe ĩrĩ. Nĩarĩtie Biblia-inĩ. Ndĩrenda twambie rĩrĩ, ndĩrenda wambĩrĩrie gũcagũra gĩthauti kĩu we ũiguaga gĩkoragwo gĩ gĩakĩ. Gĩthauti kĩu gĩgũcokagia thĩ, ndĩrenda ũcagũre nĩ gĩakĩ. Bwana Yesu asifiwe. Malaika pia wameongea, wanadamu wameongea. Kuna mahali Paulo alikuwa anasema kwamba hapa sio Mungu na sio roho, ni mimi kama Paulo nimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kudeal na haya maroho, uweze kuyanyamazisha, lazima ujue mambo kadhaa ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo. Yesu siku moja in the book of John 14 verse number 12. Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia wanafunzi, mkiwa na imani na mkiamini haya ambayo ninayatenda siku ya leo, mtatenda hata zaidi. Uliza mwenzako, niki ekaga? Amen. Alikuwa anafanya mambo mengi sana, na moja ya kazi za Yesu pale ni kunyamazisha sauti zote ambazo zilikuwa kinyume na ule mwito alikuwa amekuja nao katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Kuna sauti zingine ambazo ni sauti ndio ukisikiza ni sauti ya ukweli. Ukiisikiza utaona kwa hakika hivi ndivyo kuko na hivi ni ukweli. Bwana asifiwe. Kile kinatuma ni ama kimefanya nifurahie Bwana siku ya leo ni kwa sababu kuna wakati ambapo Bishop alikuwa ametuhubiria, na alikuwa amehubiri ujumbe ulikuwa hivi, whose report will you believe? Ni mũririkanaga? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na prophet kwa hizo Sundays mbili, na pia tukawa na our mom ambaye alikuwa anatuongoza hapa katika Thanksgiving. Tunafaa kufahamu ya kwamba baada ya mkulima kutayarisha shamba lake na kupanda, kuna kazi ambazo huwa zinafuata ili apokee mavuno. Uliza mwenzako, umejiandaa? Tondu kuri andũ aingĩ nĩ mamũkĩrire prophecy na metereire December prophet agoka aprophesy rĩngĩ na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Amen. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na kazi ya kufanya, na kazi ambayo tunafanya na tunapaswa kuifanya ni kunyamazisha sauti. Kana ndũraigua thauti ĩrakwĩra, hey, na we indo ici nĩũheanĩte, nĩũraheanire mũno. Mwenda gũtua gũtirĩ mũndũ ũiguĩte ũguo? Atĩrĩrĩ mathĩ, ndũiguĩte kĩũndũ ta kĩu? Kĩrakwĩra mathĩ onawe haha ũraheana indo abnormally. Ũndũ ũcio no umanĩte na Ngai. Amen. Wangapi wamesikia sauti kama hiyo? Na mũtigetue kuma tene ngoma atũire aragia kuma the book Genesis.
Kuongea. Na sasa watu wengi, kile ambacho kinatuzuia tusipokee, hata kama hapa kutakuja wale wahubiri wakubwa sana ambao wanajulikana, hata kama kutakuja malaika wenyewe, na wengine wetu hapa hatujui kudeal na this spirit, tutaendelea kung'ang'ana katika maisha, tutaendelea kung'ang'ana katika mambo ambayo yametusumbua miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ti wa mbere ũmenye Jesu nĩwe wambĩrĩirie kĩ na ngoma kuma ibuku rĩa Genesis, hau niho ambĩrĩirie kwaria atĩrĩrĩ, tori ũcio ũngĩ we wĩ ũtangĩarĩrio nĩ ngoma. Na kĩhunjio kĩa ngoma rĩmwe gĩkoragwo nginya na interpreter, akũ interpreter nginya na lugha ĩrĩa ũramenya wega, okorwo nĩ kĩnjaruo agekĩra hau nĩgetha ndũkauge niĩ ndinanyita hau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inua mkono wako useme ya kwamba nimekataa kunyamazishwa katika jina la Yesu.
Kataa kunyamazishwa
Tangaza, nimekataa kunenewa sauti zote ambazo ziko kinyume na sauti ya Bwana.
zote zilizo kinyume na sauti ya Bwana.
Praise and worship, tuketi. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Napenda tusome neno katika kitabu cha Mark 1:21 hapo tuweze kusoma. Sijui kama tutapewa hapa Mark 1:20, 21. Mariko ĩmwe kamũhari ka 21. Okay. They went to nao magĩthiĩ Kaperinaumu, na rĩrĩ mũthenya wa thabatũ wakinyire, Jesu agĩtonya thunagogi na akĩambĩrĩria kũrutana. Na andũ makĩgegio nĩ ũrutani wake, nĩgũkorwo amarutaga ta mũndũ warĩ na ũhoti na ti ta arutani a watho. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kũu thunagogi yao nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ngoma thũku, nake akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "Ũrenda atĩa na ithuĩ, we Jesu wa Nazarethi? Ũkĩte gũtũnina? Nĩ njũĩ we nĩwe ũ, we nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai." Nake Jesu akĩmũkũma na hinya akiuga atĩrĩ, "Kira, ume thĩinĩ wake." Haleluya. Tupe version ya NIV Kiingereza. Tunaweza anzia hapo tu. NIV, NIV, NIV. So nataka usikize vizuri hapa, maana na dakika chache sana za kuelezea. They went to Capernaum, and when the Sabbath came, Jesus went into the synagogue and began to teach. The people were amazed at these teachings because he taught them as one who had authority. As one who had authority, not as the teachers of the law. Just then, a man in the synagogue who was possessed by an impure spirit cried out and said, "What do you want with us?" Nĩmwaigua ũrĩa ngoma cirauga? Rĩu haha mũbatiĩ kũmenya nĩ ngoma ĩraria haha. Ngoma ĩroria atĩrĩrĩ, "What do you want with us?" Jambo la pili, huyu shetani ni shetani ambaye ni askima. So anajua mtu ambaye anadili na yeye. Anasema hivi, "Jesus of Nazareth, what do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know you, who you are. Nĩngũĩ wewe ũ, ona ndiũrĩtio nĩ mũndũ." Bwana Yesu asifiwe. The Holy One of God. Tusimame hapo kwanza. Yesu hajaanza kuombea watu.
Hapo ndipo ile roho ambayo ni ya kunyamazisha iliinuka. Ilikuwa inainuka ili mahali Yesu alikuwa amebakisha kukomboa watu na kuwafunza akomee pale. Amen. Kuri ingĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngoma ona ĩngĩgwĩta na rĩtwa rĩaku ĩkwĩre toguo ĩno yeraga Jesu mwathani agocwo, ũgũtũmĩtwo ũkanengerane kĩndũ, ũgũtũmĩtwo ũkarute wĩra fulani, utaashia hapo. Okay, koguo ngoma nĩ mũnjũĩ ndikĩrĩ mũhũthũ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Yesu akajua ya kwamba huyu pepo ametumwa ama hii sauti inainuka ili asiweze kukamilisha kile ambacho alikuwa ameenda kukamilisha katika sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hakuongea na huyo pepo. Ndio anamjua, unanijua mimi ni Yesu, ndio. Unanijua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, sikatai, ndio. Lakini kile ambacho kimenileta si kujulisha nyinyi ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Sio kujionyesha kwenyu ya kwamba ndina ũhoti. Bwana Yesu asifiwe. Jesu ndathiaga kũmera niĩ nĩ ndĩrahota maũndũ mothe, nĩ gwĩka ekaga maũndũ makona Jesu ũrahota maũndũ mothe. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho kinamfanya Yesu ya kwamba aone ya kwamba huyu pepo kuna kile ambacho anakizuilia nisiweze kukitoa. Torio ũcio ũngĩ we wanarigĩrĩrio maigana nĩ ndaimono. Bwana Yesu asifiwe. Ashirika arĩa othe na acutia gũkũ arĩa othe maiguĩte echo ti mũgambo maiguĩte ũmũthĩ matingĩũkire service tondũ kũrokire kura, matingĩũkire service. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti ambazo zinainuka ili usikamilishe na usipokee kile ambacho Bwana anatamani ukipokee. Na hapo ndipo askofu anatuambia kwamba tukifika mbinguni nĩ ũgathiĩ ũkerwo nĩ Ngai, woi mwana wakwa, haha wahũthĩrire o ũrimũ, o ũrimũ tu, nĩkĩo gĩtũmĩte ũtũre ũthĩnĩkĩte ũthĩnĩkĩte. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu hakushindania na hii sauti. Kile alifanya, Biblia inasema kwamba alitoa amri na akasema, wewe roho mchafu, nyamaza na utoke katika maisha ya huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja niwaambia kwamba kuna sauti ambazo tunakemea siku ya leo. Kuna sauti ambazo unafaa kukemea ili maisha yako iinuke. Kuna sauti ambazo unafaa kunyamazisha, maana usipozinyamazisha zitakunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti ambazo usipozinyamazisha, wapendwa, zitadili na wewe properly. Mundu uyu kana sauti ĩno yendaga gũkiria Jesu nigetha mũndũ ũyũ ndakone ũkũũri wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti ambazo zinaweza kuinuka. Ndio umetabiriwa na kuna unabii wa vile Bwana atakumbuka watoto wako, lakini usipokuwa na ujuzi wa kunyamazisha sauti zingine zote, thauti ĩngĩ ĩngĩũka thutha wa kĩrĩa Jesu augĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, menya ĩyo ti thauti ya Ngai. The Bible says our God, he never contradicts himself. Ndehĩngĩcaga. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema utainuka na sauti zingine zinaanza kukuuliza ukabarĩrĩra kũ, we ndũthomete. Kama leo nashukuru Bwana, asante sana askofu. Nimekuwa nikiguthite kũhunjĩria andũ athomu rũcinĩ sini nyuma kũrĩa cukuru yanyu, na jamaa mmoja hapo akanikuta hapo, sijui kama alikuwa Mjaluo, ako wapi Sami? Sasa jamaa ananiuliza swali na alikuwa anataka nimuelezee vizuri, na ananiuliza na kwa Kiingereza. Si unaona nimepigana hiyo vita bwana. Ai, nipigie makofi mazuri jamaa, jameni. Nakumbuka kwamba kuna sauti moja ya mzee fulani hapo, na nimesema hapa, aliniuliza, John, warega guthoma ri ukarora ku? Akaniambia hivi, ona ciana ciakwa ri ti ati nĩ cinyitaga kĩndũ cukuru, no nĩ nyendaga cikauma na certificate. Namshukuru Bwana leo niko na mbili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So hiyo sauti, wapendwa, kama singeinyamazisha, kwa hakika ningekuwa bure. Kwa hakika singeweza kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kama singekuwa katika madhabahu ambayo anajua kukanusha mambo ambayo yamenenwa juu ya maisha yako, wapendwa, kwa hakika ingĩrĩ tũhũ ũguo mũthuri ũcio augĩte. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema nini? Sauti ambayo unaisikia, je, Mungu alisema nini juu ya maisha yako? Ngai ndangĩkwĩra nĩ ũgũthiĩ mabũrũri, ũcoke ũigue bũrũri mũgambo ũngĩ ũrakwĩra wĩ wa tũhũ, ũcoke wambie gũtũiguithia atĩ nĩ Ngai ũraria. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi sema kwamba ninakuja kuwatoa machozi, lakini usikie sauti ingine ikikwambia kwamba ũgũthiĩ na mbere ona kũrĩra tondũ ihinda ti rĩkinyu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la kwanza unafaa kujua ni ya kwamba shetani ama adui yetu ambaye anapigana nasi, wapendwa, kila wakati ni kwa sababu anajua mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Anajaribu kutoa sauti na ama kutupa sauti. No thĩna ũrĩa akoragwo wĩ mũũru nĩ mũndũ ũrĩa wĩriricaga, akeruta, akehotha, tondũ shaitani ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jitoa wewe mwenyewe ama utumiwe ili uwe ukitoa sauti. Kuna watu ambao hufanyika kama hizi speakers. Kaspika gaka reke ndimwire kangĩtwarwo ndaci-inĩ gatingiuga gũkũ ndikũina atĩ gũkũ nĩ kanitha, gũkũ ti kanitha. Kangĩthiĩ ndaci-inĩ gakũina cia Mũigai, kaine cia Ndemethio na kaine cia Samido. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ kĩndũ kĩa mbere gaka nĩ gaspika gatirĩ na hakiri na gatirĩ na roho. So ũngĩkaigua mũgambo wa mũndũ mũhonoki akiuga ũrĩa ũtangĩteithĩka, akiuga ũrĩa ũtangĩtoria, no gaspika gatirĩ hakiri na gatirĩ na roho na ti njino. Ni kwa sababu hii spika, wapendwa, tukiweka pale kwa vilabu itatoa sauti ambayo tu inapaswa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunafaa kujifahamu, wewe ni kina nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono, uombe ombi mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimekataa kutumika na shetani katika jina la Yesu. Haleluya. Wacha kutoa sauti za kuua wengine moyo, za kurudisha wengine chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu kile alifanya pale, alienda akanyamazisha ile sauti, ni kwa sababu purpose yake ambayo ilikuwa imemfanya awe katika synagogue siku ile haingetimia. Mwathani agocwo. Nĩ tũhunjĩirio, nĩ tũrathĩirwo maũndũ, no mahinge tu tũngĩhota gũkiria thauti ingĩ yothe ĩngĩambarara thutha wa kĩrĩa tũrathĩirwo. Bwana Yesu asifiwe. For instance, tulikuwa tunaomba hapa na tulikuwa tunaongozwa na our mom, na watu wengi kukawa na sauti nyingi ambazo zilikuwa zinasema, kanisa limeisha sijui nini, na tulikuwa tunaomba. Si mlikuwa hapa tulikuwa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. So zile sauti zilikuwa zinainuka na yale mambo ambayo yalitendeka hapa, Bwana Yesu asifiwe, yanaweza kukuambia vizuri kile ambacho sauti zile zilikuwa zinatamani kuzuilia. Mwathani agocwo. Migambo ĩyo no ĩkwĩre kũringana na mũtũrĩre waku, kũringana na kĩrĩa ũraiguire na mĩgambo ĩrĩa yarĩtio, no ũhote kũmenya haha ti Ngai. Yahota gũkorwo ĩrĩ ngoma, yahota gũkorwo ĩrĩ bunda, yahota gũkorwo ĩrĩ mĩtĩ kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sauti ya Bwana tunapoielewa, sauti ya Bwana ni sauti ambayo ni sauti ya amani. Na yeye Bwana anasema, kwa kuwa ninajua mawazo ambayo niko nayo juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mawazo ya ubaya, sio mabaya, sio matendo ambayo ni ya kuwafanya mfilisike. Bwana Yesu asifiwe.
Wale ambao wanasema kanisa litaisha, litaisha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩtũmaga tume mũbango-inĩ wa Ngai no gũthikĩrĩria mũgambo ũngĩ wa na kũu nja. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa gĩtũmaga we weherio thĩinĩ wa destiny yaku ti kĩndũ kĩngĩ no kũigua mũgambo wa na kũu nja. Amen. Ndũrĩ wathiĩ bara nginya ũkaigua nĩ wetwo no getĩka na ũkarora thutha. Ni kwa sababu kuna sauti. Sauti ziko wapendwa, lakini hizi sauti tusipozishughulikia zitatushughulikia. Nĩ cigũkiria gĩthomo gĩa ciana ciaku, nĩ cigũkiria mũtũrĩre wa ciana ciaku. Ni kwa sababu shetani yako pale afanye kinyume cha kile Bwana ambacho anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na maũndũ mangĩ tugaga atĩ ũcio nĩ mũgambo waririo. Amen. No nginya tũhingie tondũ mũgambo ũcio nĩ waririo. Bwana asifiwe. Lazima tushughulikie sauti. Wacha kukaa pale, ndio unajua ni sauti ambayo imenena, lakini wewe ndũradictatwo nĩ thauti ĩrĩa ĩrauma ona kũrĩa ĩrauma. Mwathani agocwo. Kama uko katika madhabahu ya Bwana, sauti ambayo unafaa kuielewa ni sauti ya baba yako. Amen. Sauti ambayo unafaa kuielewa ni sauti ya mchungaji wako. Yesu anasema hivi, kondoo wangu wananijua nami ninawajua. Haleluya. Nina kaumbwa nyumbani na kagui kau gakwa rĩ, ndaheirwo nĩ Simon. Na kile ambacho huwa kinanifurahisha, kale kaumbwa nigetha nyina wa mbũi na ciana mahote kwĩ araini wega. Mangĩigua nĩ gakũga mũno nĩ mamenyaga mũthee nĩ ũkaroka. Kau gatuthi nĩ aigua gatuthi. Kagui kau kambagĩria o gũkũga tondũ nĩ koĩ mũgambo. Gatikũgagĩra andũ othe, gatikenagĩrĩra andũ othe. Bwana Yesu asifiwe. Kana ufahamu wa kujua hiyo sauti ni ya nani imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wapendwa hapa twĩtĩkaga o mũgambo o wothe, o kĩũndũ o gĩothe nĩ wĩtĩkirie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja nikwambia kwamba unafaa kusimama, na ndiposa Yesu anasema pale katika kitabu cha Yohana 14:13 ya kwamba yale ninayafanya mtakuja kufanya hata zaidi. Wa mbere ũrĩa tũreka nĩ gũkiria mĩgambo yothe, na waga gũkiria mĩgambo no ĩgũgũkiria. Bwana asifiwe. Waga gũkiria mĩgambo no ĩgũgũkiria. Na ni lazima wapendwa hapa tuinuke na tuanze kushughulikia maisha yetu. Tuinuke hapa na tuanze kushughulikia hali zetu. Ona ukire migambo ĩriumaga kũrĩ arata no mahũthĩkĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, mahũthĩkĩte ta bunda magũkinyĩria ũhoro. Kũrĩ mĩgambo ĩriumaga nginya kũrĩ arĩa wendete mũno no mahũthĩkĩte ta mĩtĩ nĩgetha magũkinyĩrie ũhoro. Ndũkanakinyanĩre. Bwana asifiwe. Nakumbuka kwamba kuna siku nilikuwa hapa na nikajaribu kuimba sana na sikuweza. Na nilipotoka hapa nilikuwa niko disappointed sana. Ngĩthiĩ ngĩiguaga na kai ndikaina rĩngĩ. Ndikaina rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. So kuna sauti hapo ilikuwa inaniongelesha tondu kwa matũraga aragia ciothe atĩraga ona nyũmba ya Ngai rĩ ĩkoragwo na mawĩra maingĩ mũno. Ĩno igua kaũndũ kau ithe ti kega. Na nĩ ma ndarora ngona nyũmba ya Ngai kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Naweza kuwa ushers. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nasikia sauti nyingi zikiniambia, governor. Sauti nyingi zinaniambia kwamba wewe no ũtuĩke usher. Ũngĩaga gũtuĩka usher no wĩkage kaũndũ kangĩ o gothe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, kama singeshughulikia hayo mambo, kama singeshughulikia hizo sauti, Ũmũthĩ ona rũrĩa rũinagwo nĩ wa Ndĩndĩ ndingĩinaga. Bwana asifiwe. So wapendwa, sauti ambazo zinainuka, ambazo zinanena kinyume na kile Bwana amesema, unafaa kuinuka, unafaa kutangaza hiyo sauti ya Bwana. Yeye Bwana amenena mwenyewe na siwezi sikiza kitu kingine chochote kile. Sasa hapa lazima Wakristo waweze kujifahamu vyema, maana kila wakati tunaweza kuhubiriwa mwaka leo, mwaka jana na pia miaka yote ambayo itakuja, lakini hatuna utofauti. Kwa nini? Tuhunjagĩrio haha ũkiuma harĩa ngĩti-inĩ, ngoma cikoragwo cigĩcũrĩra ngĩti-inĩ cigwetereire cikwarĩrie. Rĩu tondũ nĩ mwakĩrwo ũguo ĩ, mũgũnda ũkwendia arabu ciana cigeka atĩa? Ũkahe ciana kĩ? Bwana Yesu asifiwe. Ndio umeambiwa hivi, na wewe hapo umesikia sauti ya Bwana, lakini wakati unatoka pale sauti zinaanza kuinuka. Tarora ũcio ũngĩ mũikaranĩtie oko arandora na umenye nĩ ũmwe wa athiriwa, ni mmoja wa wale ambao wameathiriwa kabisa. Haleluya. Kuna wakati tulikuwa tumetoa sauti twena Simon ndikara twahũthĩrĩtwo ta bunda kana mĩtĩ, na tulikuwa tumetoa sauti kwa wana kwaya wa Neema, not ithuĩ rĩu ithuĩ twakiugũkithirio nĩ bishop twateikithirio haha. So tulikuwa ni kusema tulikuwa tunasema ati ara matingĩnyita ũhoro ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Na hatukuwa tunajua kwamba tumejipeana na tunatumiwa kama sauti ili hao wasikie sauti wafe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika waliishi pale, hata wao wenyewe walikuwa wanafahamu ya kwamba hatuwezi. Pastor John na Simon magetwerie na Pastor John mwenyewe utongoria praise Simon ake noe ũhũraga kĩnanda andũ acio matingĩtũhenia tũtingĩhota. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii zile sauti zitatoa mambo ambayo hauyaelewi, zitatoa mambo na evidence yake. Hizo sauti ili ziweze kukuconfuse, ili ziweze kukutoa kwenye hatima yako, zitaleta mambo ambayo hata wewe mwenyewe ukiangalia ukaona haya, haha nima, haha nima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko hapa siku ya leo kunyamazisha sauti zote, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Zilinenewa wapi, haijalishi walitumia nini kunena, haijalishi ni akina nani walinena. Sisi shughuli yetu siku ya leo ni kukemea sauti yote ambayo ni kinyume na sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kaa wapendwa, tunatabiriwa leo na kesho unakuja kulilia bishop. Bishop ndagũthaitha, woi ndagũthaitha bishop, ithuĩ nĩ kũraya tũrararĩra na nĩ ũrarathĩirwo atĩ ũkahonagia ciana ngiri nyingĩ. Ĩhĩ, Mwathani agocwo. No gwĩtĩkĩria wĩtĩkagĩria ngoma. Na kuna jambo unafaa kufahamu, shetani huwa anatumia njia mbili kunena ama tatu. Number one, huwa anatumia audible voice, thauti ĩraiguĩka, audible voice. Ũrĩa ingĩgwĩta ngwĩre gĩtoka gĩtoka, we ndũngĩtoria. Jambo la pili, huwa anatumia sauti ambayo haisikiki. Na jambo la tatu, huwa anatumia sauti ambayo wewe mwenyewe ukiwa katikati ya watu wengi nowe ũngĩigua, acio angĩ matikũigua. Maũndũ macio matatũ. No ahũthĩre thauti tũrĩ kanitha ũyũ ithuothe tũigue atĩ John erwo ndangĩfaulu, na no ahũthĩre thauti ithuothe tũtangĩigua, na no ahũthĩre thauti o niĩ tu ingĩigua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali ambapo tuko wengi wetu katika hii kanisa, shetani amenena tukiwa sisi peke yetu. Wewe ika hau niho akwaragiria, hau niho akuonithagia haha ndũngĩhota, njambia haha ndũngĩhota, rĩkania naho. Bwana Yesu asifiwe. Tia gũthiĩ kũhunjia, ũgũthiĩ kũmera atĩa? Rĩkania na kĩhunjio kĩu. Bwana Asifiwe. Wapendwa, lazima tuweze kushughulikia hizi sauti. Reke ngakigeria kũhingũra wĩra ũcio ĩ, niĩ no gũikaria ndĩraikaria. Ngoma agakũhenia na agakwarĩria, thiĩ ũikarie wĩra wahota. Wahota gũthũkũma o kĩndũ, wahota kuona o cia mũhothi na kuhakikishia Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ũrĩonaga cia mũhothi na ndũkona cia kĩndũ kĩngĩ. Bwana asifiwe. Ni sauti gani umeisikia ambayo ni kinyume na kusudi la Bwana katika maisha yako? Ũrĩa ũcio ũngĩ, nĩkĩ wĩiguĩte? Amen. Nĩkĩ wĩiguĩrĩire ciana ciaku? Tondũ no wega ũkĩigua gĩaku ĩ, nĩkĩ wĩiguĩrĩire ciana ciaku? Mĩgambo yarĩtio ĩhana atĩa? Tondũ ona arimũ no mahũthĩkaga. We ũkoragwo wĩ ndũngũmothi ya mũico ĩ. Bwana Yesu asifiwe. We ndiũĩ ũkaumĩrĩra kũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Utaishi tu kuyumbayumba hivyo. Bwana asifiwe. Lakini kulingana na vile mnaniangalia, zote tunaonekana kwamba sisi ni candidate na victim. Lazima tuinuke. Bwana asifiwe. Lazima tupinge sauti zote. Lazima tunyamazishe sauti zote. Sauti ambayo tunatamani kusikia ni sauti ya Baba yetu, ni sauti ya Bwana. Sauti zingine zote wapendwa, zinyamazishe. Amen. Kile kimefanya hizi microphone zingine zote zinyamaze ni kwa sababu mimi naongea. Lakini kila mtu akipewa microphone hapa tuanze kuongea, utaniambia ni nani ambaye anahubiri, ni nani ambaye anaimba, ni nani anaomba, na ni nani anacheka ama analia. Bwana Yesu asifiwe. We must mute every voice that is speaking against the God's will in our lives. We must arise no matter what. Ni kwa sababu huyu Bwana ama Yesu ananyamazisha zile pepo. Hata mona matiranaga shoti na ngoma icio. Mwathani agocwo. Na wapendwa, sauti zimejaa kila mahali. Wakati mmoja Yesu alipokuwa anaosha miguu pale na yule dada anampaka mafuta, sauti ikainuka. Na huyu jamaa alikuwa anasema niki kiratũma wanage maguta na mbeca ici tondũ maguta maya nĩ magoro, no twendie maguta maya tũthiĩ tũgateithia athĩni. Sauti ikainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule dada anafurahia Bwana ni kwa sababu hata kama alisikia ile sauti, kusudi ambalo alikuwa amekusudia ya kumwagia Yesu mafuta na kumuosha na nywele yake aliitimiza. Mwathani agocwo. Reke ndĩmwĩre wapendwa, korwo ngoma ciaria, korwo wahota kũigua mĩgambo no ũhingie purpose yaku thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, we ũtoretie igana kwa igana. No aingĩ aitũ tũiguaga mũgambo wa ngoma, ũkaigua thauti ona kũu ũgatiganĩria kĩrĩa ũrekaga. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya, lakini huyu dada hakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sauti zina maana sana. Sauti katika anga ya kiroho ndizo ambazo zinatuelekeza katika haya mambo ambayo tunapitia, ndizo ambazo zinatupeleka kwenye mateso ambayo tunayapitia, lakini hatujaweza kufahamu na kujua siri ya kuweza kujinasua pale. Haleluya. Sisi tumepewa nguvu na mamlaka. Amen. Kiragia migambo igũrũ rĩa ciana ciaku, kiragia migambo igũrũ rĩa wĩra waku. Andũ manaria maũndũ maingĩ, ũyũ eciri aige wĩra haha, ng'ania araigĩte na nĩ arahingire, ũngĩ araiga nĩ arahingire, tiga bange akĩigire kĩrabu tondũ haha nyonaga irabu ta cigĩũkaga wega mũno. Mwathani agocwo. Wende kana ndwende, ona ũngĩthũkũma thikũ cia mbere, thauti ĩyo tondũ ĩho hau hakarigĩrĩria kĩrabu, wĩra ũcio ndũkarigĩrĩria rĩngĩ. Bwana asifiwe. Wapendwa, lazima tujue jinsi ya kujinasua. Siku hizi sihitaji kufanya mambo mengi. Watu hawahitaji kwenda kwa balogi na waganga. Kunena tu sauti na wewe usifahamu, uikemee ama uinyamazishe, itakusubua nginya Jesu agacoka. Mwathani agocwo. Ndiyo kuomba unaomba, ndiyo kutoa unatoa, lakini siri ya kunyamazisha zile sauti hauna. Amen. Bwana asifiwe. Inua mkono wako. Lazima tuinue madhabahu ya Mungu kama vile tumeinua mahali hapa, na lazima tunyamazishe kila sauti. Mwambie Bwana, natamani unipe ufahamu wa kuwa ninanyamazisha kila sauti ambayo iko kinyume na maisha yangu. Mwambie Bwana, natamani unipe nguvu na unipe hekima ya kuwa ninafahamu sauti zote ambazo zinanenwa kinyume na maisha yangu. Bwana asifiwe. Wapendwa, tumeishi kwa vifungo, na hizi vifungo ambazo tunaishi kwazo ni vifungo ambazo, wapendwa, zilinenwa, ni maneno yalinenwa kitambo. Huwa tunaimba wimbo hapa tunasema kwamba maneno maovu yaliyonenwa na walio hai na waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Hayatafaulu. Huyu mwimbaji anapoimba huo wimbo ni kunyamazisha na nyamazisha zile sauti, hata kama zitanenwa. Maana unafaa kufahamu kwamba shetani hatakosa kunena, hatakosa kutoa sauti, ni kwa sababu unaomba. Mwathani agocwo. Kwa sababu ũrahoya mũno nĩwe endaga. Agetha wauma kanitha agakuria na mahoya macio wa othe wahoya, we nĩ ũrona ta ũndũ ũcio ũngĩhotekeka? Agagwĩta kamũcemanio, we nĩ ũrona ta kũngĩhotekeka? Bwana asifiwe. Ndirarega ona nĩ wehinga ĩ, thikũ icio nĩwona ta Ngai akũigua, yale maneno yatainuka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujue kwamba lazima tuweze kunyamazisha sauti. Kuna njia tano ambazo tutajifunza za kuweza kunyamazisha sauti. Ni kwa sababu sauti kuzinyamazisha sio kusema tu kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile kanuni ambazo Biblia imepeana ya kunyamazisha sauti, na hizo sauti tutazidi kujifunza siku ya Jumapili. Tutaendelea na tutaweza kuwa na maombi mahali hapa ya kunyamazisha kila sauti, iwe ni sauti ya miti, iwe ni sauti ya mapepo. Lazima tuwe na ibada ya kunyamazisha zile sauti, na ili maisha yetu na yale mambo tumetabiriwa katika madhabahu haya yaweze kufaulu, tuweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe.